Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
DMO uwe na moyo mkuu, mwenyekiti wa halmashauri uliokuja hapa uwe na moyo mkuu. Tukapeleka pale. Ndani yake mle ndani imesema kina mama wajawazito, tunakwenda pale tunauliza, tunakuta. Tumekwenda kwenye zahanati tunauliza dawa. Dawa za milioni 500 unazitafuta, usiende kazitafute kwenye store, usiende kuzitafuta kwenye hospitali, nenda kwenye vituo vya afya, nenda kwenye zahanati. Na alichokuwa anataka kufanya rais pale ni ku create sustainability. Tusiende tena pale pale. Wananchi wengi walio wengi wanakataa kujiunga na huu mfuko, hata mkibadilisha majina content inabaki pale pale. Anakuambia ni hao. Kwa nini ujiungi? Sijiungi kwa sababu hainisaidii kitu chochote mkuu wa mkoa. Nakwenda pale hospitali, naambia kwamba nimeandikiwa dawa, hata aspirini. Naambia nenda kanunue. Kisa na mkasa, kuna duka limekaa pembeni au kuna pharmacy imekaa pembeni. Hao hao wanaoniandikia, hao hao ndio wanaendesha hizo pharmacy, ndio wanaendesha zahanati hizo. Nani anakubali habari ya namna hiyo? Kwa hiyo hapa wanajamu wanajua kwamba mimi nitanufaika kule. Na tena anamwagiza kabisa uende kwenye zahanati ile au kituo kile au kwenye pharmacy ile. Hey, come on Tabora. This must stop. Lazima tukatae. Na kwa kusema hivyo, sio kwamba sitambui kwamba kuna kitu kinaitwa public private partnership, whichever starts or public private partnership. Tunajua kama dawa zimekosekana katika hospitali, uko utaratibu uliotamkwa unaoeleweka. Mifuko hii imefungamanishwa na hao ninaozungumza. Kwamba ukikosa hapa maana yake utafanya nini? Utakwenda katika hospitali ambayo imeingia katika arrangements na hospitali yetu. Sikonge pale tunapofanya sasa hivi tunapozungumza, ambapo tunakwenda mkuu wa wilaya unafahamu. Pale pana arrangement pale, pale pana designated hospital iko pale ya kanisa la Moravian. Kwa hiyo unaingia na agreement nao pale, unasema baba askofu, baba yetu Hezekiel Yona, tunatambua kwamba hii hospitali ni mali yako, mmiliki wa hii hospitali ni wewe, lakini business zinazoendeshwa huko nyingine zinatugusa kama serikali. Tutagawana, watumishi hawa utawalipa wewe na watumishi hawa tutawalipa sisi. Alizungumza Profesa Mwakyusa, ndiye alieleza hiyo policy ya serikali. Ikasema huwezi ukawaambia wananchi wa Uyui, unawaambia wananchi wa Urambo, unawaambia wananchi hao walioko katika manispaa na wengine katika wilaya yetu wasubiri mpaka tutakapokuwa na hospitali ya wilaya ndipo waanze kupata huduma. Umewaambia wape hizo huduma wazipate. Kwa mfano, hizi chanjo zote tunazozungumza hapa, chanjo zote zinapatikana katika hospitali zote, hata za watu binafsi. And here I'm trying to be objective. Kwa maana mtu anaweza kafikiria labda mkuu wa mkoa anataka kupiga vita hospitali za private au vituo vya private na nini. That's not what I'm saying. Ninachosema ni kwamba kuna wakati mwingine arrangements hizi zimekuwa abused. Tukiingia kwenye chanjo hapa ya mama na mtoto, huwa hatuna hospitali ya private au ya serikali. Vituo vyote, chanjo zote zitapatikana katika hospitali zote. Ndio policy inavyosema. Kwa nini? Kwa sababu eneo hilo tunalozungumza ni eneo ambalo ni very sensitive. Usipokuwa mwangalifu hapo, uwe na hakika tunaendelea kupoteza akina mama, tunaendelea kupoteza watoto. Watoto wenye umri wa miaka 5 kwenda chini, policy inasema kwamba watapata dawa bure, hawadaiwi kitu chochote. Lakini mpaka leo utamuuliza mama, mtoto ana miaka mingapi? Anasema 3. Dawa vipi bure mlilipia? Ndio. Wanalipiaje na sisi tuko madarakani hapa na sisi tumeambiwa tusimamie hicho kitu? Kama wanalipia then mpaka na mkuu wa mkoa atajua. Huku nimeona inasema asilimia 94 kwamba zinapatikana dawa. Mimi sijasema, lakini ripoti inasema hivyo. Tuende tukafanye utafiti tuone kama kweli 94, asilimia 94 wanapata dawa. Uone jinsi wananchi wanavyolalamika, usikilie jinsi watu wanavyokwenda katika vituo na dawa muhimu hazipatikani. Uwezi ukaenda pale hospitali pale unaanza kusema hivi, mimi sheria imeniambia nikutoze hela. Mtu huyu anataka kukatika. Nashukuru kwamba Kitete wameanza kutuelewa na hospitali nyingine wameanza kutuelewa. Anasema tutaokoa kwanza maisha ya binadamu. Tukishamaliza kuokoa maisha ya binadamu, tutakwenda kuulizana habari ya hela mbele ya safari. Ndio policy yenyewe inayofanya kazi hapo. Kwa hiyo ukikakamaa pale ukasema nataka hela, nataka hela hapa na nini, tunajua kwamba hapa tunaongozwa ni mtu wa ajabu ajabu hapa. Maisha ya watu ni muhimu kwetu sisi. Mtu mmoja sisi katika mkoa wetu wa Tabora akiondoka hapa ni sikitiko kubwa hujapata kuona. Hatukuishia hapo, tumesema wazee wenye umri wa miaka 60 na kuendelea. Bahati nzuri mkuu wa wilaya amezungumza hapa. Wale tumeomba kwamba na wazee wale wazee wanaozungumzwa hapa ni wazee ambao sana sana shinikizo la damu, Au kisukari. Ndio matatizo yao. Ukiwagawia dawa hivi, ukawagawia kwa siku 15, nitarudi huko kwa kina mama. Najua watu wananiangalia sasa tunazungumza kina mama wajawazito na watoto na nini, na baba huyu naye anawaangalia na lazima asemewe naye. Hapa ukaenda pale, dawa zao zile zikakatika hivi, hazikupatikana. Uwe na hakika siku 15 zilizobakia ni siku za kuomba yala yala Ya Rabi uketie juu katika kiti cha enzi, saidia huyu baba asije kuondoka. Ndio matatizo yao. Sasa ukienda kule napata majibu ya ajabu. Mzee huyu hajajiunga na mfuko wa afya ya jamii. Nawaambia wa nini? Unajua wote hawa tumewaingiza katika mfuko. I mean, this Busalama, does it make any sense? Serikali imeshasema hivi, huyu awe mmoja wa wale ambao watahudumiwa bila kudaiwa kitu chochote. Unachohitaji pale ni identification tu, kumpa kitambulisho kwamba bwana tumekuwa. Kwa sababu kuna watu wengine hapa wanapiga dadia, anapiga na kangara, uso umekaa namna unamuona kama mzee, lakini unajua kwamba huyu ni kijana tu amejaribu mwenyewe. Kwa hiyo unatengeneza hapa vitambulisho, kila mmoja anakuwa na chako. Niliziagiza halmashauri zote katika mkoa wa Tabora wahakikishe kwamba wazee hao nao wazungumza wenye umri wa miaka 60 na kuendelea wanapata vitambulisho vyao ili watambuliwe na madirisha yafunguliwe kule. Mpaka sasa hivi tunazungumza hapa, ziko halmashauri ambazo hazijafanya kazi hiyo. Sasa katibu tawala umesimama hapa, utaniandikia halmashauri zote ambazo hazijatekeleza agizo la kwamba wazee wapate vitambulisho. Leta hapa, alafu nikuonyeshe kazi ya kufyeka. Tuletee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.